Mimi sijawahi kumkataza mtu kula chakula, hiyo sio nani sahihi, na sidhani kama kuna mahali popote nimewahi kusema kwamba watu wasile. Nimesema watu wasile ovyo, hiyo ni kweli. Nimesema wale watu kwa wastani, ni kweli. Sasa mimi narudia tena kwamba hivi vitu huwezi kuanza ghafla mara moja, ni kwenda taratibu. Na tunachoshauri zaidi sisi ni kwamba kupunguza, narudia tena, kupunguza vyakula vya wanga, kuepuka vyakula vya sukari. Na bahati mbaya tukizungumzia sukari, wengi wenu mnafikiria nazungumzia sukari tu hii ya kununua, weka kwenye chai au weka kwenye nini. Hapana. Vyakula vyetu vingi vya kusindika ili viweze kukaa muda mrefu kwenye shelf, ile wanaita kwa kitaalam shelf life, ni lazima uweke kemikali, lazima uweke chumvi, lazima uweke sukari. Nilikuwa na shauri sana Watanzania, hebu unaponunua kitu geuza lile boksi kule nyuma, soma, kwa sababu vile vyakula vimeandikwa kule nyuma, vimeandikwa kuna sukari kiasi gani, kuna wanga kiasi gani, kuna protein kiasi gani. Hatuna hiyo tabia ya kusoma. Unaponunua chupa, sitaki kutaja aina za soda, lakini unaponunua chupa ya soda, hebu geuza kule nyuma, soma content zake zikoje. Kwa sababu dhana moja, natizama hapa vijana mko wengi, wengi wenu mnasema haya magonjwa ya wazee. Kwanza mko sahihi, lakini pili hamko sahihi. Ili uweze kupata kisukari inachukua kisukari aina cha pili. Sukari ziko mbili, kuna ile unazaliwa nayo type 1 inaitwa, unatumia insulin moja kwa moja, na hii type 2 inachukua miaka 15 mpaka 20. Sasa wewe saizi unajiita kijana, una miaka 30. Kama inachukua miaka 20 itakukuta una miaka 50. Kwa ulilosema pale ni magonjwa ya wazee, ile hatua ya kwanza ni kweli. Hatua ya pili sio kweli, kwa sababu sasa wewe uliyekuwa kijana miaka 20 iliyopita una miaka 50. Sasa unaanza vidonge na sindano za kisukari. Meseji yangu hapa ni nini? Najua wote hapa mnatunza hela, unajua zitakuja kunisaidia uzeeni, si ndio? Mimi nafikiri ungetunza afya itakusaidia uzeeni zaidi, kwa sababu hela hizi zitakuja kukusaidia kuja kulipia magonjwa hospitali. Sasa unafanya kazi miaka yote, unahangaika mjini miaka yote, ili sasa ukija kupata hela uanze kuja kulipia dialysis, uanze kuja kulipia betri za moyo. Mimi nafikiri that's not very smart. Kwa nini vitu vyote sasa hivi usifanye in moderation? Kama kunywa tulishashauri huko nyuma. Hii tena hao wenzangu wa Clouds wakafanya ziaka kwamba nasema jamani, bia moja kwa saa moja. Sasa mnamuona Janabi, nitakunywaje bia moja saa moja? Mimi nasema sawa, kunywa bia 5 kwa saa moja, lakini effect yake utakuja kuiona, kwa sababu bia inapanua moyo. Nikaona siku moja mnarusha, kama haiwezi kupanua chupa itapanuaje moyo? Mimi daktari wa moyo zaidi ya miaka 20, naona wagonjwa wanaoletwa hospitali with dilated cardiomyopathy, yani moyo umepanuka kwa sababu ya alcohol. Naona wagonjwa tunaondoa mapafu hapa, tumeondoa mapafu hapo JKCI upande mmoja, pafu limekufa lote kwa sababu ya sigara. Sasa kwa nini tusichukue hizo kinga ili ziweze kutusaidia huko siku za mbele? Kwa nini tusichukue hizo kinga ili tuweze kuwa na nguvu kazi ya muda mrefu? Kwa nini tusichukue hizo kinga ili badala wewe kuniuliza mimi mtambo gani sijui mtauleta lini, tuweze kuweka System ambayo itatoa maji safi tuweze kuwa tunakunywa maji.